Unajua mashabiki wa Alikiba kama anapelekwa pelekwa tu, kwa sababu ni ngumu sasa hivi ukasikiza nyimbo za Alikiba kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 hizo hizo, sawa, ambalo alipo mziki wake, njia zake, biti zake hazibadiliki, inaelekea kule kule.
Ni zile zile. Mzee wa Cinderella
Ni kule kule tu, habadiliki.
hajabadilika.
Hamna mchezo tena hapo.
Naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Hiyo lazima kwanza, afu ndio nataka kuongelea mambo mengi.
Yoyo.
Yo. Tuliona hapa Kenya, sijui wapi wapi, watu wanakohoa, yani wanatamani tu kwamba bwana mimi nataka muona Harmonize, yani ile anavyokohoa tu ile mimi naipenda ile. Yani tunatengeneza brand, kitu ambacho kila mtu anaweza kukufuatilia kutokana na brand jinsi ilivyo. Kama ile style yake ni ile ya kutoa moshi, ni moja ya brand. Mimi kama mimi na fly. Yani ni vile anavyoshika sigara, anavyokohoa mabega anapanda juu, mimi kwangu ni yani najisikia ni msanii ambaye namkubali mimi, Harmonize Tembo, Konde Boy Jeshi, Bakhresa. Umeona? Majina mengi kama hela ndo tafsiri yake. Kwa hiyo binafsi mimi kama mimi, for me Alianga, msanii wangu ni Tembo. Huwezi yani hata kuniletea nani? Mimi nitakuwekea namba 1 Tembo, namba 2 Harmonize, namba 3 Bakhresa, namba 4 nakuwekea tena wewe Tembo Harmonize. Usikubali mtu akutoe kwenye ndoto zako, yani future yako ya maisha usikubali hata siku moja. Ukitaka kufeli, kubali mtu akutoe kwenye ndoto zako za maisha.
Kwenye reli.
Yani akutoe kwenye reli. Wewe komaa kwenye reli. Saidia watu, kuungana na watu utafanikiwa kwenye maisha. Harmonize Tembo Jeshi, mtu hatari sana. Ana watu pale kama watatu wanne wamemzunguka tano, alafu kuna watu wakika bando lao la 500 wanakutwa wanamtukana yeye. Siku zote mtu mwenye matunda ndo anapigwa mawe. Sisi au matusi yao tunachukua kama maji, tunashushia, tunamtafuta Ibra, tunafanyaje? Tufanye kazi. Domo dakika 3 viewers milioni 1.4. Haijatokea dunia mzima ya muziki, haijawahi kutokea. Ile ni domo ile Ibra featuring nani? Konde Boy. Umeona? Dunia mzima ya muziki haijawahi kutokea. Umeona? Masaa matatu. Masaa matatu dakika 3 sijui.
Dakika tatu, dakika tatu.
Dakika 3. 1.5. 1.5 haijawahi kutokea dunia ya muziki. Ila Konde Gang tumeweka hiyo historia.
Wazee wa kuboost.
Kuboost wapi? Hivyo vitu vya kuboost una boost kwa sababu una hela. Kama huna hela huwezi kuboost. Hata wewe leo ukitaka kupost picha Instagram sinakuletea. Unataka kuiboost, unataka hiyo hivyo vitu vya kuboost Watanzania tunavichukulia vitu tofauti sana. Sawa? Hii kitu ni biashara. Labda mimi kwa upande wangu mimi jinsi ambavyo naelewa mimi. Hii kitu ni biashara. Mimi naweza kuboost kitu bure mtandaoni.
Lazima tumie dola.
Lazima nitumie Sasa kwa hiyo kama natumia dola ya kwangu mimi kuwaonyesha mashabiki zangu huko walikuwepo huko Kiamba Mkuti, wapi wapi Mchichila sijui wapi, ili waone kosa kutumia hela ya kwangu mimi.
Dola.
Kosa sio kosa kuboost. Ndio maana hata mimi nikitaka kupost picha Instagram inakuletea. Unataka kuboost ulipie dola watu waone wengi. Kwa sababu kuboost mtu anakuwa anaangalia mtu ambaye hataje haja kufollow haja kunini, hivyo vitu vipo. Umeona? Kuboost kupo. Na kama natumia pesa yako kwangu mimi, why kwa nini unidisturb kwa kwamba nimeboost sijui hela ya kwangu mimi? Yaani matumizi yangu mimi unipangie. Kwa nini usinipangie kwenye kutafuta? Kwa sababu unaponipangia kwenye matumizi nitaka unipangie na kwenye kutafuta ujue. Sio unanipangia kwenye matumizi tu, kwenye kutafuta wewe uko mbali. Hakuna kitu kama hicho. Kama mtu ana boost anafanya nini, ni maisha ya kwake ambayo amejichagulia. Mbona wao wenyewe wana boost? Wao wenyewe wanakatisha shows za ngapi za wasanii? Mbona kuna wasanii wengine hataki kuongelea hayo mambo, wanaamua kukausha tu. Lakini hao wote walikuwepo ni watu wenye roho ngumu tu. Wao wana roho ngumu tu. Kwa sababu siku zote usijiaminishe kwamba wewe unajua kuliko fulani. Hakuna kitu kama hicho. Yaani mimi na lebo yangu basi ndo naamini wasanii wangu nilokuwa nao ndo wanajua kuliko wasanii fulani. Hakuna kitu kama hicho kwenye maisha. Na hapo ukijiona unajua sana kuna sehemu unakosea.
Wale kule ng'ambo.
Ng'ambo wanakukesha kila siku tutukana mpaka wanampigia simu Kajala asimkubalie Tembo. Sio maisha. Alafu unakaa unaanza kumsema Harmonize, sijui mara kafanya nini, sijui nini. Yeah. Ukiona mtu anazungumziwa sana, ukiona mtu amezungukwa na watu, anawalisha watu, wewe mwenyewe unalishwa unamsema yule mtu ambaye anawalisha watu, unatakiwa huyu mtu tumtafakari sana. Sio bure.
Kwa hiyo kumbe ngoja, kwa hiyo kumbe kuna watu wanamzuia Kajala hapa asirudi kwa Harmonize.
Tumeona mpaka mtandaoni kuna mtu ametweet kabisa na amemtagi Kajala, anamwambia usikubali. Kwa hiyo Kajala sikubali, anataka akubali nani? Yeye. Yale ni mapenzi, huwezi kujua watu wamekoseana nini. Kuombana msamaha ni vitu vya kawaida kwenye mapenzi. Sawa? Yule ni mtu wake toka muda. Amemchallenge vitu vingi, umeona? Na kweli kakiri kwamba kweli bwana nilikukosea fresh, lakini haya ni yote ni maisha. Umeona? Mimi nimekubali nimekosa, naomba turudiane. Sasa anakuja mwana mtoto wa kiume ameshashiba ugali wa WCB na anakaa na vimba. Usikubali. Ndio maisha gani sasa?
Usikubali kurudi.
Ametweet kabisa, ameposti Instagram, usikubali, na akamtagi mpaka Kajala, usikubali.
We.
Sasa tunamshangaa mpaka tunakuwa na wasiwasi naye, maana kipindi kile Zuchu namshangaa kwa nini amzalii Diamond, ningekopo mimi mpaka watoto wawili.
Ni nani huyo?
Maisha gani sasa? Kwa sababu mimi nimekiri nimekosa. Kweli mama mtu nimekosa, mazingira ya kawaida. Umeona hakuna watu ambao wakoseani kwenye mapenzi. Umeona? Mwamba kakubali, mkatolea mpaka ngoma Konde Boy. Umeona ninayo hapa, naweza nikai play hapa kwa sababu mimi katika ngoma ambazo ninazo kwenye simu yangu ni za Konde Boy.
We.
Yeah.
Hauna ngoma ya msanii yoyote hapa zaidi ya Konde Boy.
Sometimes malaika kweli wanaenda motoni, lakini nyimbo ambazo ninazo mimi nyingi ni za Konde Boy. Tembo.
Teacher.
Ninazo nyingi sana. Ndio maana hata kwenye profile yangu umeona hapa nimevaa hii jezi ambayo natembea nayo ya jeshi. Hii jezi ashawahi kushika Konde Boy. Ndio maana siku nilivyoenda pale Sinza kwenda kuangalia kuchukua picha, nikakuta foleni la watu. Yaani foleni la watu wanataka kumuona Harmonize, wengine wanasanii sijui nini nini hivyo wengi. Nikasema picha kitu gani, nikaweka pembeni. Umeona? Ila mimi naamini nitakuja kukutana na Konde Boy. Kama nilivyosema, kazindua sigara leo, sio mwasisi wa sigara, ila sigara zake lazima nionje. Kama kujifundisha nitajifundisha kwenye sigara za Harmonize Tembo. Nikikosa sigara basi hata kile kibox mimi nikipata nikaa nacho nyumbani, kile kibox kilichoandikwa Tembo.
Kile kibox eh?
Kibox tu mimi nataka, yani kile kibox kimeandikwa tu Tembo. Mimi nakitaka kile nikae nacho, najisikia raha sana nikikaa na kitu chochote ambacho kimeandikwa Harmonize, Tembo, Jeshi, Bakhresa, Konde Boy. Mimi najisikia raha sana kwa sababu namkubali.
Kuna watu wanasema kwamba jamaa sasa hivi anaenda kuvuta sasa hivi ndio kuharibikiwa kwenye muziki. Kwamba yani jamaa ndio anaenda kuongeza kuvuta sasa na muziki ndio anapotea kabisa.
Hakuna kupotea. Kwanza unapozungumzia kupotea, kwanza hapa hata hapa penyewe tusingekuwa tunamzungumzia. Kuna wasanii wameshapita throwback wako ni wengi, hatuwazungumzii. Why tunamzungumzia Tembo? Why tunamzungumzia Jeshi? Why tunamzungumzia Konde Boy? Why tunamzungumzia Bakhresa? Kwa sababu ni bado yupo kwenye industry ya muziki, ndio maana tunamzungumzia. Umeona? Kwa hiyo hizo vitu vingine anavyovifanya ni moja ya style yake. Style siku zote, yani wewe ukisha kitu kikisha kimekuaffect, sawa, ni ndio style yako. Yani style ni ile ambayo kitu kimekuaffect kwamba haiwezi kupita siku tatu siku nne bila kukitumia. Kama kuna watu ambao wanakunywa pombe, yani mlevi hawezi kupita siku mbili bila kunywa pombe. Sio eti mimi niko na mlevi miezi miwili mitatu naenda kunywa bia mbili unaambia mimi mlevi. Wewe ulevi wa kunywa bia mbili, mimi nakaa miezi mingapi? Sio mlevi ni yule ambaye anakaa siku mbili siku tatu lazima vile vitu aviguse. Umeona? Kwa hiyo kama vile vitu anavifanya, mziki wake uko pale pale. Umeona? Amesha mwezi uliopita sasa ameshaacha ngoma. Huu mwezi bado hajachia ngoma, lakini bomu litakuja litalipuka, watu wataanza kuvaa mawigi, waimbe taarabu kama kawaida yetu. Hatunaga mambo mengi. Wanatusema, lakini sisi tuna focus kwenye kazi yetu. Focus kwenye kazi siku zote. Hao watu wanakupiga piga maneno pembeni nini, wewe sijui nini. Binadamu ndo tulivyoumbwa mzee. Binadamu tumeumbiwa maneno. Yaani nafikia kipindi kama hivyo unavyosema moshi moshi, hata akichukua maji kunywa watasema pombe ile. Si mbona pombe ile? Anapotea huyu. Kumbe akachukua tu maji kajisikia. Umeona, kwa sababu ya ulevi wake mnazungumzia kwamba sijui nini, chochote atakachokifanya inaonekana kwamba amepotea. Umeona? Kumbe vitu vingine anafanya tu ya maisha ndo alivyo. Kuvuta sigara, kwani yeye msanii ndo anaruhusiwa, anakatazwa kuvuta sigara, asivute? Lazima avute.
Jamaa muda mwingi anavuta, muda mwingi anavuta yule mshikaji.
Ndio style yake. Mimi kama mimi, yeye kama yeye maisha yake ndo amechagua hayo, kuvuta sigara. Mimi na focus kwamba mimi napenda muziki wake. Sawa? Kuna baadhi ya vitu vya maisha yake mimi siwezi kumuingilia. Sawa? Wale watu ambao wanamchukia yeye ndo wanaingilia kwenye maisha.
Kuna muda jamaa anakohoa moshi kabisa, ni moshi mdomoni, moshi umejaa.
Blandi, hiyo ni blandi. Uwezi, ndio maana mimi niko kama ingekuwa karibu hapa dukani hizo sigara ningechukua, ningevuta, ningekohoa utoke moshi. Yaani ningevuta, ningeweka afu na mimi nikohoa utoke moshi, ndio kitu ambacho nilikuwa nikitaka mimi. Kama leo sigara hamna, ndo zimezinduliwa leo, najua bado wana supply. Nitaenda mpaka kule Mbezi kule Kondegeni niipate tu hiyo sigara. Alafu siku tukija kuhojiwa na naanza kuipiga kwanza kama anavyofanya mwenyewe. Anapandisha mabega, anapiga, alafu anakohoa moshi unaenda. Ndio watu wanasema mlevi, mvuta sigara, mvuta bange, sijui nini. Ndio brand yake aliyojiwekea, ili mradi tu asiharibikiwe kwenye maisha yake. Yaani focus yake ya muziki baki pale pale tu, awasaidie vijana. Nachokubali anawasaidia vijana. Kina Ibra wako pale, kina Kili wako pale, akina Chidi wako pale, akina Angela wako pale. Umeona Kanti katoka, lakini mawasiliano bado wako mazuri. Ndio unavyotakiwa kwenye muziki, usapoti vijana, usapoti watoto. Kuna watu kibao mtaani yuko wana talent vizuri, ila hawajapata kushikwa mkono. Sawa?
Sasa baba anavuta, baba anakohoa moshi. Watoto wakina Ibra watajifunza kitu gani?
Ndio maana nakuja hapo hapo, usiangalie madhaifu ya yule mtu ambaye anakufundisha kitu. Yaani mimi kama wewe nakufundisha mziki au nakufundisha maisha, sawa. Mimi na kipaji changu labda cha ufundi, wewe usiangalie hati ya maisha yangu mimi kwamba nakunywa, nalewa, sijui. Ila nikishakuwa kazini nakuwa nimesimama. Kwa hiyo angalia mimi kitu ambacho nakusimamia wewe. Yaani kuhusu maisha sigara, sijui bange, sijui kuvuta nini, hivyo vyote mimi ndio liati ya maisha, ndio kitu ambacho nakipenda kwenye maisha. Kwa hiyo usiige hivyo. Wewe focus kwenye maisha. Kama ukweli umekuja kwangu kwa lengo la kutaka Nani kuvushe, usiangalie reality yangu ya maisha. Bwana, kila mwezi tunaachia ngoma. Sawa sawa. Mambo mengine ya binafsi ya familia yangu. Sawa? Kwa hiyo tunafocus wapi kwenye muziki? Bwana tunaenda kushoot video. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa ufocus kwa yule mtu ambaye amekushika mkono. Hayo mambo mengine, sijui anavuta, sijui amependa sana Kajala, sijui amefanya nini. Hayo ni mapenzi. Hamna mtu ambaye haumizwi na mapenzi mzee wangu. Kila mtu anaumizwa na mapenzi, ndio maana inafikia kipindi usiku unalala mtu unaongea na simu mpaka inapata moto. Yote ni mapenzi na tumeumbwa kwa ajili ya kwao wao. Umeona? Kwa hiyo vitu kuomba mtu na msamaha, kukoseana ni vitu vya kawaida. Umeona? Focus kwenye kitu ambacho ndio unaniamini mimi. Nimekushika mkono, umeamini tusio kwenye mziki, basi focus kwenye mziki.
Neno la mwisho kwa Konde Boy, Teacher Konde.
Atakuja kuwa msanii mkubwa sana zaidi ya hapa alipo. Dunia mzima itamtambua. Ila mimi ombi langu tu nikikosa sigara hata pakti tu nikae nalo niwe natembea nalo mfukoni. Basi tu nizike. Hata siku nikienda kuenjoy club wapi wapi na mimi natoa ile. Watu waone kwamba Tembo kafanya maajabu. Hatutaki afanye kitu cha kubahatisha, sio kwamba ametoa sigara mbili tatu, mwisho wa siku watu tuna mahitaji hatuzipati. Umeona? Inatakiwa tupate watu kwanza, watu sisi tuna watu wengi ambao wanatumia hivyo vitu. Sawa? Kwa hiyo mimi nikishapata box mbili moja tu nina uhakika.
Unajua mashabiki wa Alikiba kama anapelekwa pelekwa tu. Kwa sababu ni ngumu sasa hivi ukasikiza nyimbo za Alikiba kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 hizo hizo. Sawa, ambalo alipo. Mziki wake, njia zake, biti zake hazibadiliki.
Ni zile zile.
Inaelekea kule kule.
Mzee wa Cinderella.
Ni kule kule tu.
Hajabadilika.
Habadiliki.
Hamna mchezo tena hapo.
Naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.